Ambazo zinatolewa na madaktari bingwa. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa kutoka kuanzia mfumo wa mkojo, daktari bingwa upande wa kina mama, daktari bingwa upande wa watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, madaktari bingwa upasuaji wa ubongo. Wote kwa hapa clinic ni clinic ambayo inajitosheleza. Kwa hiyo tunatoa consultation pamoja na vipimo vya awali. Kwa hiyo kupitia hiyo tukaona sio bure tufanye ubia na Najali Care, ambapo pia kwa wale wagonjwa ambao watashindwa kupata huduma yao hapa Tanzania kuliko kwenda nje ya bara la Afrika, tutakuwa tunawasafirisha kwenda South Africa kwa ajili ya kuendeleza huduma yao, jeza katika ugonjwa sugu au ugonjwa ambao unahitaji upasuaji ambao hapa Tanzania tumeshindwa kujikidhi.
Huu ushirikiano ni mpya na ushirikiano umekuja, lengo letu ni kusupport ambacho serikali wameshakiweka katika kuboresha kutoa huduma za afya za Watanzania. Na tunasema hivyo kwa sababu inakuwa ngumu saa nyingine mgonjwa anaenda hospitali anahitaji matibabu ya kutoka nje na anashindwa jinsi ya kujipanga, aanzie wapi. Kwa hiyo sisi ndio tumekuja kuweka sasa kumuunganisha na kumsaidia mgonjwa kwanza kutafuta mabingwa na wataalamu wa kutoka South Africa kwa kuanzia hapa American Clinic. Kwa sababu anasaidiwa kama Dr. Nandi alivyosema, anasaidiwa kutoka usafiri mpaka visa mpaka malazi akifika South Africa, na akiwa South Africa Najali Care wanamsaidia pia mpaka kuonana na wale mabingwa na kupata huduma.
Na kuhusu swala la magonjwa gani ambayo yatakuwa yanatibika, ni magonjwa yote kuanzia yale ambayo yanahitaji upasuaji na yote ambayo yasiyohitaji upasuaji. Kwani Tanzania of course tumebarikiwa kwa kuwa na huduma nzuri ya kiafya, lakini wengine wanapenda kupata hiyo huduma nje za nchi. Na sisi kazi yetu ndo tumekuja hapo kwa connect na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata hiyo huduma kwa ufasaha na bila kusumbuka, kwani utakuwa ni connection.
Habari za asubuhi. I am trying. It's my second time here, but I'm trying. So my name is Dr. Nandi Ndlovu. I am the CEO of a company called Najali Care. We're a medical tourism company. And we are basically announcing a very exciting partnership between South Africa and Tanzania through American Clinic. And we are going to talk through the process of why we're doing it and what it basically means to us. So I am a medical doctor who obviously sees a great need for partnerships throughout Africa. We have people who are in Africa who want and they deserve South African quality care, healthcare, that is. So we are announcing our partnership to say that patients are going to start by coming through in Tanzania at this clinic, have their first consultation, and then be taken through to what they need within South Africa, whether it is specialist care, it is surgical care, or for health screening programs. So I'm not the only member of Najali Care. I have a business partner who is from here. So obviously it made more sense to have somebody who's from the country, understands the country, to make our partnership much easier, firstly. Secondly, there are two components of payment here. There is the first component of the initial consultation done here in Tanzania, and then the second part of it depends on the specialist or the surgical care then needed in South Africa. So we take, obviously, control from when you arrive at the airport to who you go to, what is done for you, what is needed for you, all the way back to coming through. So first portion of the money, I guess, goes to the consultation.
Yes.
And the second part is dependent on what is needed within South Africa. From when you arrive at OR Tambo International Airport, we take over to make sure that you and whoever you have come with